Kizimkazi hoye! Mama Samia safi! Dokta Mwinyi safi! Mapinduzi! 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 Kama noma, kama mbwai, ukimwaga mboga. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote mlioko meza kuu, wahudhuriaji wote wa tukio hili, assalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nimepewa dakika moja ya kusalimia na hilo nimeshalifanya. Lakini kama nisipoyasema machache nilionayo kwenye kichwa changu yanaweza yakatokea usiku yakanikaba na yakaniua. Kwa hiyo naomba dakika moja niitumie kwa kukushukuru Mheshimiwa Rais. Sisi wasaidizi wako uliotupa nafasi ya kuhudumia Watanzania katika sekta inayosimamia michezo, unaifanya kazi yetu iwe rahisi sana. Sisi watu wa mpira ungetupa nafasi ukatuambia kwamba tutakuwa na miundombinu ya idadi na kiwango hiki miaka 4 iliyopita, aidha tusingekuamini ama tusingekusikiliza kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kukushukuru sana. Watu wa mpira wenzangu kina Karia na kina Hersi na Shafi na taasisi yake ya Shadaka ambao wamekuwa pamoja na mambo mengine wanayoyafanya ni kuinua na kutunza vipaji vya mchezo wa mpira wa miguu. Kusema kweli watakuwa wanakushukuru sana. Moja, kwa kutengeneza maeneo mengine kwa ajili ya kuvumbua na kutunza vipaji hivi, lakini kutengeneza ajira za moja kwa moja kwa vijana wa Kitanzania na kuwa na miundombinu ya kiwango cha kidunia kama hii. Hii inakwenda kuongeza kwenye miundombinu mingi ambayo Mheshimiwa Rais umeruhusu na umeiwezesha kutengenezwa katika kipindi chako hiki cha miaka 3 sasa. Mheshimiwa Rais, hii inakwenda kuongeza kwenye uwanja wa michezo wa Samia Suluhu Hassan tunaojenga kule Arusha, ambao utakuwa unaweza kuhifadhi watu zaidi ya 30,000. Pia vile vile uwanja wa michezo wa Dodoma, arena ya Dar es Salaam, arena ya Dodoma, lakini hali kadhalika vituo mbalimbali vya michezo ambavyo tumekuwa tukivitengeneza, kwa mfano kile cha Malia kule mkoani Mwanza. Kwa hiyo nitumie fursa hii Mheshimiwa Rais kukushukuru sana. Moja, kwa kutengeneza nafasi na fursa za vijana wa Kitanzania kupata ajira na kuweza kutumia vipaji vyao walivyojaliwa na Mwenyezi Mungu kama sehemu ya ajira, lakini pia kutusaidia sisi wasaidizi wako kwenye sekta ya michezo kufanya kazi yetu kirahisi. Na mwisho ni kushukuru sana kwa kutukaribisha nyumbani kwako Kizimkazi. Sisi wengine tumekuwepo hapa kwa siku kadhaa na hakuna mgeni wako hata mmoja ambaye hafurahii uzuri huu. Asante sana mama, na kushukuru sana kwa ukarimu huu.
Makofi kwa naibu waziri.